Toa simu.
Nakupa mume wangu. Kaka, sema kitu basi.
Wewe.
Ah, leta, leta.
Natoa, natoa.
Leta.
Kaka, sema kitu chochote.
Takuzalilisha. Takuzalilisha.
Nakupa mume wangu.
Takuzalilisha.
Nakupa.
Unajua unanikasirisha? Ah, leta.
Sasa wewe si utoe hiyo simu. Ulioyafanya unaona hayatoshi, unataka tena endelee mengine, si ndio hivyo?
Mume wangu nakupa.
Wewe. Sema Acha.
Usifanye hivyo kaka.
Alafu ngoja nikwambie.
Mume wangu.
Wakati mwingine utakuja kupata shida.
Kwa ajili gani kaka?
Unajua kwa sababu gani?
Kaka, sema kitu.
Kwa ajili gani kaka?
Wewe nimekwambia utoe simu.
Kata wewe.
Kwani kuna polisi hapa?
Ah? Ah, sasa hii issue sisi tunarekodi, tunaposti eh.
Kuna polisi hapa? Ndio nakwambia sasa. Alafu ukimaliza naomba hebu vifute.
Mm.
Unanielewa?
Ah. Sasa hapo unajua unaanza kukosea kaka.
Oa,
Mume wangu.
Unaanza kukosea.
mchini. Nimekwambia ukimaliza na unafuta.
Unaanza kukosea. Makubaliano yetu sio hivyo.
Ah, fungua, fungua. Fungua. Hii simu umetoa wapi? Si iPhone. Macho matatu. Umetoa wapi? Yaani huyu ana hela wapi aitoe hela ya kununua iPhone ya macho matatu? Yeye anatoa wapi hela?
Kaka alinipa zawadi. Alimpa huyo niletee mimi. Si kweli kaka umenipa?
Alex.
Wewe
Hivi wewe.
Si ulinipa siku ile kaka.
Wewe una shida wewe? Eh? Wewe una nini wewe kichwani mwako? Limetoka la ugonjwa sasa limeingia la simu.
Wewe niambie hii simu umetoa wapi?
Haki Mungu mimi huyu hapa huyu amenipa huyu hapa.
Hivi Sabela wewe uko vizuri kweli dadangu wewe?
Kwa kaka unamnunulia sio hiyo?
Simu nimnunulia ni yeye. Ndio simu najua.
Mm.
Hii simu umetoa wapi? Hii simu umetoa wapi?
Hii hapa simu hii.
Umetoa wapi?
Nimeiokota.
Hivi Sabela ni wewe kweli au unaota?
Haki Mungu nimeiokota mume wangu.
Asante, asante na tena karibu tena katika kipindi chetu. Hii ilikuwa ni kiu ya watu wengi sana na ilikuwa ni kiu ambayo ni ngumu sana kuweza kuzibika. Nadhani mpaka siku hii ya leo ambapo mbele yenu nadhani wengi mnamfahamu ndugu yetu Mr. Gwamaka. Sasa watu wengi mlikuwa mnauliza hivi maisha ya Gwamaka yameendaje baada ya ule mgogoro wake, baada ya ule ugomvi wake pamoja na mke wake. Lakini pia mlikuwa mnaangalia, mnatamani kujua vipi kuhusu maisha ya watoto wake wale ambao walikuwa wamewaacha mkoani, na pia vipi utaratibu uliendeleaje, vipi amebaki anaishije. Watu wengi mmekuwa mkitamani sana kujua, na ni muda mrefu sana nikasema ya kwamba mimi kama mimi nitafika na niweze kukikata hicho kiu chenu kama mwanasheria. Ile siku sikuweza kusuluhisha ule mgogoro, sikuweza kusuluhisha ndiyo, lakini siku ya leo nikasema nitajitahidi niweze kuonana na ndugu yangu Mr. Gwamaka ili tuweze kujua ni hatua gani na utaratibu gani na haki gani ambazo anaweza kuzipata, lakini pia kwanza atupe mrejesho tuweze kumsikiliza. Nikamwambia ndugu yangu, kama kawaida, mimi siku ya leo nitakuwepo na kamera ili watazamaji waweze kujua na waweze kufahamu kile kinachoendelea. Bwana ndugu yangu, habari za siku,
Nzuri kabisa.
unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Naweza nikakwambia pole pamoja na hongera kwa kila kitu kilichotokea.
Mimi nasema kwamba hata sasa hivi unaona mpaka hivi tunazungumza hivi, hakika ni Mungu mwenyewe.
Naam, ndio kabisa,
Namshukuru Mungu sana,
ndio
namshukuru Mungu sana kwa sababu hata mtazamo ambao niko nao sasa hivi,
sahihi, ndio,
utulivu niko nao sasa hivi ni tofauti pia hata na namna ambavyo nilipokuja.
naam, ndio
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu.
kabisa. Kabisa. Mungu huwa ni mkubwa siku zote na Mungu huwaga ni wa kushukuriwa siku zote. Kwa lile jambo ambalo lilikuwa limekukuta ndugu yangu, Kiukweli angekuwa ni mtu dhaifu na mtu ambaye hana imani ya Mungu kama ulivyo wewe mtumishi Gwamaka, sidhani kama tungekuwa naye hapa.
Yaani kiukweli,
Ndiyo ndugu yangu,
unajua kuna kitu ambacho unaweza kujiuliza kwamba kwa nini unaweza kuwa unakasirika mwenyewe?
ndiyo
Kwa nini uingie kwenye mtego wewe mwenyewe?
kabisa,
Mimi nadhani kwamba
naam,
kama ningekuwa nataka mwenyewe ili jambo nilimalize,
ndiyo
nadhani ningelimaliza.
kabisa,
Lakini kumbe palikuwa katika ile akili yangu nilikuwa nafikiria kwamba
ndiyo,
nataka watu wajifunze kitu.
naam,
Sikuwa nategemea kama itakuwa ni kitu kikubwa kiasi hicho.
ndiyo, ndiyo, ndiyo
Unajua, mimi nilikuwa naamini kwamba tu ni kitu cha kawaida, labda nione tu tatizo hili la kwa nini huyu mtu anasema anaumwa, kwa nini huyu mtu ni mzima.
kabisa, ndiyo. Emu, samahani ndugu yangu, kabla hata hatujafika mbali, nilikuwa naomba kwanza kidogo uweze kwa ufupi kwa faida ya watazamaji ambao labda inaweza ikawa ni mara yao ya kwanza
Ndio.
kufika kwenye hii chaneli yetu na kuangalia hichi kipindi, labda itakuwa ni mara yao ya kwanza. Mimi nilikuwa naomba ungejitambulisha kwa ufupi, wewe ni nani na kazi yako ni ipi, lakini pia ukaweza kuwaambia watazamaji au ukaweza kutuambia kwa pamoja pia tena kwa kuweza kutueleza kwa ufupi ni nini kiliweza kutokea na kwa nini siku ya leo mimi mpaka nimekuja nimekusumbua sana mpaka nimekutafuta na nimekupata. Naomba ujitambulishe alafu utupe historia yako kwa ufupi.
Kwa watu wengi ambao wananifahamu kama mtumishi wa Mungu
Ndiyo. Naam.
ya Mwaka,
Naam.
natokea Mbeya.
Naam.
Wengi wananiona hivyo, natokea Mbeya.
Ndiyo.
Pia nilikuja nikakutana na ndugu yangu Ivan.
Naam.
Nilikuwa nafuatilia kipindi chake kwa matukio mengi nilikuwa naona.
Ndiyo.
Kwa hiyo na mimi nilipoona kuna tatizo limetokea kwangu, nikasema ngoja nimtafute Ivan tuzungumze, tuone namna ambavyo watu wanaweza kujifunza kupitia hivi vitu.
Ndiyo. Naam. Kabisa, sahihi.
Nakumbuka wakati huo nilimtafuta Ivan na changamoto ilikuwa ni kuhusiana na mke wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mke wangu alikuwa anazungumza kwamba ana kaka yake, kaka yake anaumwa,
Ndiyo.
anaumwa moyo ni muda mrefu, na huo ugonjwa umechukua kwa muda mrefu sana.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Sasa ukiangalia na kwa familia yao hakuna mtu mwenye uwezo, na ni mimi ndio nilikuwa nimemuoa yeye, angalau Mungu alikuwa ameniwezesha mimi na kitu.
Ndiyo. Sahihi. Ndiyo.
Sasa yule mama ni shemeji yangu, na unajua masuala ya ndoa alivyo, ukioa sehemu wewe familia uko ndani ya familia ya mwanamke na mwanamke anajua uko ndani ya familia ya mwanaume.
Sahihi. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Kwa kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa nampenda mke wangu, naipenda na familia yake pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ikitokea matatizo, hakuna mtu mwingine wa kusaidia, naona kabisa mimi nina uwezo wa kucheza pati yangu.
Sahihi.
Kwa mimi nikaanza kuwa namuuguza kaka yake.
Ndiyo.
Kwa maelezo ya mke wangu, anakuja ananiambia anaenda Dar es Salaam kwa sababu anakuja Dar es Salaam kwa sababu ya kaka yake anaumwa.
Naam. Ndiyo. Wewe upo Mbeya hicho kipindi.
Kipindi hicho niko Mbeya.
Ndiyo.
Kwa alikuwa anakuja Dar na ananionyesha wakati mwingine picha yuko na kaka yake.
Maana na watoto akiwacha.
Watoto nilikuwa nabaki nao. Kwa sababu mimi si home, home ni Mbeya.
Ndiyo.
Kwa hata kama nikiwa kuna tatizo lolote naweza kuwapeleka kwa bi mkubwa.
Ndiyo.
Naweza kumuita kijana wote kutoka kwa nyumbani na akaja pale kwa huo muda.
Sahihi.
Au wenyewe watoto nikamwambia tu nendeni kwa bibi yenu. Kwa ni vitu vinakuwa ni rahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kwa hiyo alipokuwa akija anasema kwamba anakuja kumtibu kakake, kumbe kiuhalisia ilikuwa sivyo. Kwa hiyo kama ni gharimu kwa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Alafu nikiomba namba niongee na mgonjwa ananinyima, ni kaka yake anaitwa Alex.
Ambaye yule mgonjwa ndiye kaka yake. Ndiyo.
Kwa ikawa naenda na haribu nauza viwanja, tunajaribu kumtibia kaka yake, naamini namtibia kaka yake.
Ndiyo.
Hakuna wakati nikasikia taarifa kwamba tunatakiwa tupelekwe India,
Sahihi.
na ikawa kuna shida kubwa. Hiyo shida ilikuwa inapelekea kwamba sasa tuone namna ya kufanya, kwa sababu nimeshauza viwanja vingi, anaelewa.
Naam. Ndiyo.
Nilikuwa nikiambiwa bwana, nataka milioni 1.5, nataka milioni 2, nataka milioni 3.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani ukiangalia, analia, anakuambia kabisa ni kwamba kakangu afe.
Hapana.
Unaona, mtu anakaa analia kabisa, ni Anashikwa na uchungu, nikiangalia kabisa, hata kama ningekuwa ni mimi mwenyewe yani nikiangalia mke wangu ndo ana uwezo, mimi sina uwezo, ninaweza kukaa nikamtolea hata machozi mke wangu aweze kumsaidia kaka nani dada yangu.
Ndiyo. Ndio. Sahihi. Da.
Kwa hiyo mimi nikawa nacheza kwa sababu naamini kabisa naenda na timu, lakini baadaye nilipokuwa naomba namba kwa mke wangu nikakosa,
Ndio. Naam. Ndio.
nikamtafuta mdogo wake.
Sahihi.
Mdogo wake naye pia kila nikimwomba namba na yeye anazunguka sana,
Ndio, huyo mdogo wake alikuwa anaitwa Emi.
alikuwa anaitwa Emilia.
Ndio.
Nilikuwa napenda sana mdogo wake, alikuwa ni mpole sana, hapendi kusema sema ovyo, yani yupo kimya tu.
Ndio. Ndio.
Mtu basi tu. Sasa
Da. Pole sana ndugu yangu.
kwa hiyo nilipokuwa nikiongea naye kwa habari ya nani, kwa habari ya anipe mawasiliano ya kaka yake, yes, bado naona anazungusha tena.
Mawasiliano ya shemeji yako ambayo ni shemeji yako. Ndio.
Yaani unajua kama tatizo linataka kuja kufunguka, hauwezi kufunguka mapema.
Ndio. Kabisa.
Kwa mimi sikuwa na mwanzoni, sikuwa na hiyo shida kwanza kuona kama kuna tatizo, lakini nilimchukua muda sana, na mimi nikawa najikuta, unajua na mambo yetu, ukimaliza unaweza kwenda unaambiwa masuala ya huduma hizi, unaanza kuhudumia watu, unaona kuwa na focus na mambo mengine.
Ndio. Naam.
Kwa na wewe ukipata muda wako kidogo kupumzika, unapumzika muda wako, kuna wakati unatamani na ukae na familia yako.
Ndio. Kabisa. Sahihi.
Sasa vile unavyojaribu kuona ni support jambo fulani, na mimi nataka nikalifanye nini, nataka nikalijue ili linaendeleaje, lakini ukigundua kwamba haliko sawa, ndio unajikuta naanza naendelea.
Ndio. Ndio. Sahihi. Kabisa.
Kwa hiyo nikajikuta hapo sasa, nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa John, anaongeongea sana, ni mcheshi mcheshi sana.
Ndio. Ndio.
Nikamuuliza bana, mimi na shida ya namba Alex.
Naam. Ndio.
Akaniambia shida ya namba Alex.
Ndio.
Sasa siongee tu na nani na Emi.
Ndio.
Ongea na Emi, mbona namba anakupa?
Kabisa.
Ngoja mimi nikuchukulie namba.
Ndio.
Akamwambia Emi, nakwambia mimi nimetoka kuongea naye kwa muda mrefu hajanipa hiyo namba, lakini kwa John muda huo huo akampa hiyo namba.
Naam. Hajakupa namba. Ali akakupatia namba ya
Ndio shaka kaanza, kwa nini John apewe mapema alafu mimi ambao ndo ninawahudumia alafu waninyime hiyo namba?
mape. Wewe unawahudumia na wakati huo mpo mbali kama mke na mume.
Yaani ukiangalia, ukiachana tu masuala tu yale ya safari, mke wangu kuja, nimekuja Dar es Salaam, yaani yeye mwenyewe Emi mpaka kuwa na hiyo saluni yake nilikuwa ni mimi mwenyewe nimehusika, kwa sababu sitaki akaekae ovyo, bado ana umri mdogo, anaweza akajiingiza kwenye vikundi vibaya, unaona.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Kabisa. Ndio.
Lakini sasa nikaanza kugundua kwa nini mimi nimenyimwa, nimeomba kwa muda mrefu, alafu huyu John ndugu yao tu ameomba, amenipa, amempa kwa haraka, sio kunipa mimi, kampa John kwa haraka.
Ndio. Amekupa haraka sana. Ndio. John, ndio.
Kwa nikiamini kwamba mimi kwamba nikaanza kujiuliza kwamba kuna shida gani, ndio tatizo likaanzia hapo.
Mm.
Mimi nikampigia Alex,
Sahihi.
lakini nikiwa naamini Alex yuko hospitali na anaumwa hawezi, lakini nilivyompigia simu, simu imeita mara tatu tu, tu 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 tu, halo.
Mahututi. Ndio. Ndio.
Ni mtu ambaye ni mzima, hana tatizo lolote.
Ndio.
Unajua kuna tatizo lolote? Hana tatizo lolote, hana tatizo.
Kabisa. Sahihi. Lolote.
Namwambia bana, vipi, unaendeleaje?
Naam.
Vipi afya yako?
Ndio.
Ananiuliza afya, anamshukuru Mungu, mimi niko vizuri kabisa.
Eh, ndio.
Kaambia vipi hospitali, wamesemaje?
Ndio.
Ni kuna taarifa nimeambiwa unatakiwa kwenda Muhimbili, eti kwenda India.
Ndio. Naam.
Vipi, kuna namna ambavyo unaona imefikia wapi?
Ndio.
Ili nimwambie namna ambavyo mimi mwenyewe ninapojikusanya kurekebisha hilo jambo.
Ndio. Ndio.
Anaambia mimi siumwi.
Ndio.
India inaenda kufanya nini? Ananishangaa mimi.
Naam.
Unaona?
Yes.
Sasa kaanza kujiuliza hii ni kitu gani?
Naam.
Sikutaka ile kama ionekane taharuki.
Ndio.
Nikamwambia itakuwa basi mimi mwenyewe tu nimepitiwa.
Kabisa.
Umeona?
Ndio.
Ikawa nimemwacha.
Sahihi.
Basi sawa bana, mimi nikipata nafasi nikamwambia nikipata nafasi tukuje tuonane.
Naam.
Kaambia sawa bana, ni muda mrefu hatujaonana nini hivyo. Maana mimi na yeye tulionana ilikuwa ni siku ya harusi. Harusi wakati tumeoa, baada ya hapo akaja zake Dar es Salaam, mimi niko Mbeya na mke wangu, kwa maisha yakawa ni hivyo.
Baada ya sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo
Ndio.
kilichoendelea kwangu, nilichoangalia nikaona kwamba ndio nije sasa.
Naam.
Nikamtafuta Ivan, nikamwambia kuna kitu nataka kufahamu.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Hiyo ndio sababu iliyonileta. Kwa hiyo kwenye ufahamu wangu nilikuwa najua tatizo ni Tatizo ni hilo, kwa nini mke wangu anidanganye mimi alafu kumbe kakake ni mzima?
Ndio. Kakake ni mzima.
Lakini nikaanza kujiuliza kwa nini kakake anidanganye ni mzima wakati mke wangu tunaharibu hela kwa ajili ya kaka yake.
Ndio. Kwa hiyo hapo ukashindwa kuangalia ni nani ni mkweli
Kumwamini. Mimi nikaa najua kaka yake ndo ana matatizo, kwa namna nilivyokuwa nimwamini mke wangu, kwa namna ilivyokuwa.
kabisa. Ndio. Sahihi.
Na mimi nilikuwa nimeshaingia kwenye mtego, nishakuwa na hasira, nisha panic, kwa nikapoteza utulivu.
Sahihi.
Kwa kila jambo nilikuwa nikija kulizungumza, nalizungumza tayari niko katika upande ambao ulikuwa hauko sahihi.
Ndio. Naam. Umesha panic.
Nimesha panic, kwa mimi namuona tu shemeji yangu ndo ana matatizo, lakini baadaye nikaja kugundulika ni tatizo kubwa kuliko hata vile nilivyokuwa nafikiria.
Ndio. Kubwa kubwa. Ah,
Yaani kama kuna kitu ungeniambia niweze kubadilisha,
ndio.
nadhani nisingekuja kwa Ivan, nisingekuja.
Sasa lakini pale si ulipata ukweli kaka?
Yaani ukweli nilioupata, maumivu unajua aibu, hakuna aibu ambayo unaweza kuipata ukiwa peke.
Eh, ndio.
Unajua ukianguka peke yako unajikunguta, unafuta, unaweza ukaendelea, kwa sababu utaangalia nani ameniangalia, nani ameniangalia, unaona hakuna mtu aliyokuangalia.
Eh, ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Lakini upo sehemu umeanguka, alafu watu wote wanakuangalia, wengine wanacheka.
Ndio.
Kama kuna mtu anaweza akakuonea huruma ni mtu huyo, ni neema Mungu imetokea mtu akuonea huruma.
Ndio.
Kwa eneo ambalo nilokuwepo ni eneo ambalo nimeanguka, ni eneo la watu wengi wanatazama, wengine wananicheka, naonekana sina akili, naonekana ni yani, unajua kuna habari ya utumishi na kuaga, ikija sehemu tokea mazingira yake yako vizuri kidogo, unatolewa hata ile namna ya utumishi, unaonekana wewe hauna chochote, wewe ni mjinga mjinga tu.
Wengi. Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio. Kabisa.
Ndio maana umeona mambo hayo yamekuja yametokea.
Pole sana ndugu yangu.
Kwa ilinipelekea mpaka ikafikia hatua kumbe mke wangu ana mwanaume mwingine, na zile mali zile hela zikawa anakuja mjini anajenga.
Ndio. Ndio.
Pia ikaja kugundulika pia, na kitu kinaumiza sana.
Pole sana kaka. Pole pole.
Yaani nikikumbuka kitu nakuwa na
Pole, pole sana ndugu yangu, na ndio maana siku ya leo tupo hapa ili kupata mrejesho, si kwa nia mbaya. Na anasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Waswahili walisema hivyo. Na wewe hauna kosa ndugu yangu, wewe umetendewa kosa, si wa kuhuzunika. Unajua mtu mbaya ni yule aliyefanyaje, aliyetenda kosa. Yule pale ndio inabidi sasa hivi akae ajifiche, aone aibu. Lakini wewe hujafanya kosa lolote ndugu yangu, wewe ni wa kupita kifua mbele na wa kutembea kupata nguvu. Afu bahati nzuri bwana, ndugu yangu, wewe umebarikiwa, ni mtumishi
nikwambie.
na.